Kesi iliyofunguliwa na bodi ya wadhamini CUF dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali AG George Masaju, msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi na wanachama 11 wa chama hicho imesikilizwa leo Disemba 14, 2016 Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Kesi iliyopita iliposikilizwa, wakili wa bodi ya wadhamini wa chama cha wananchi CUF Juma Nasoro aliomba jaji aliyesimamia kesi Jaji Kihiyo ajiondoe kwenye kesi hiyo, huku akitaja hoja kuu mbili. Ya kwanza alisema inajengwa na kesi hiyo wakati ilipotajwa Novemba 11 mwaka huu, ambapo Jaji Kihiyo aliibua hoja iliyohusu uhalali wa wadhamini ambayo ilikuwa na mwelekeo wa kuwaonesha wadaiwa nini wafanye. Aidha, hoja nyingine ni kauli iliyotolewa na jaji huyo kwamba shauri hilo limefunguliwa kwa haraka haraka. Leo Disemba 14, 2016, jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Sakieti Kihiyo ametoa uamuzi kuhusu ombi hilo la bodi ya wadhamini wa CUF, ambapo amesema amezingatia hoja za mawakili wa pande zote na vilevile kupitia barua iliyoandikwa na mwombaji ya tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka huu. Jaji amesema madai ya waombaji hayana ukweli, hivyo hakuna sababu ya msingi ya yeye kujitoa kusikiliza shauri hilo kwa kuwa maombi ya yeye kujitoa katika shauri hilo hayana msingi, hivyo anayakataa. Baada ya maamuzi ya jaji, Profesa Ibrahim Lipumba ameyazungumza haya.
Naam, jaji amefanya maamuzi kwamba hatajitoa katika kesi hii kwa sababu barua ambayo iliandikwa na walioleta mashtaka ni barua ya uongo. Ni barua ambayo hata mawakili wao walishindwa kuitetea kwamba imesema kweli. Wamezua mambo kwamba tarehe 16 mwezi wa 11 wakati shauri hili linasikilizwa kwa mara ya kwanza, eti jaji alitoa ushauri kwa mawakili wetu waweze kuulizia swala la bodi ya wadhamini, jambo ambalo hata mawakili wao wameshindwa kulisema kwamba hilo ni kweli. Sasa la kustajabisha ni kwamba wenzetu ambao walileta shauri hili katika certificate of urgency kwamba liweze kusikilizwa haraka, jambo la kwanza ambalo wamelifanya ni kuzuia isisikilizwe kwa haraka kwa kumkataa jaji. Baada ya kwamba jaji kusema kwamba hatajitoa, wanadai sasa kwamba isikilizwe haraka kusudi wananchi wanahitaji maamuzi ya haraka, wakati ambapo kama wasingemkataa jaji shauri hili lingeweza kwenda kwa haraka zaidi. Wamelizuia shauri hili, halafu wanabadilisha, wanasema wanahitaji lisikilizwe kwa haraka. Ninachokiona mimi hapa pana usanii. Usanii unafanyika wa kuweza kupoteza muda kwa sababu kimsingi hawana hoja. Hoja ambayo sisi tumesimamia ni kuheshimu katiba ya chama cha CUF.